Mwazani, Mwazani.
Wewe unataka nini wewe? Unataka nini wewe? Unataka nini kwangu? Unataka nini tena?
Sio unataka nini Mwazani? Wewe unajua mimi nachokitaka Mwazani kutoka kwako.
Unataka nini? Unasemaje?
Kwani Mwazani unajua kiasi gani mimi nakupenda mamangu? Eh?
Nimekwambia ukijirekebisha tabia zako utaendelea kuwa na mimi. La sivyo ukiendelea na tabia zako huwezi kuwa na mimi.
Kwa tabia gani? Kwa tabia gani mpaka mimi nijirekebishe?
Yaani kila mtu anakusema wewe uko mtaani, kila mtu anakusema wewe mchawi, mchawi, mchawi. Hujirekebishi.
Hivi Mwazani unaamini mimi ni mchawi?
Hadi kitoto cha hivi kinaongea.
Hayo ni maneno tu kijijini hapa yapo mamangu, kila siku watu wanaongea.
Mimi nimekwambia siwezi kuwa na wewe. Ukijirekebisha tabia zako, ukaacha hizo njia zako, utaendelea kuwa na mimi.
Oya, vipi hapo? Kuna shida gani kwani hapo? Kuna shida gani hapo kwani? Mbona sielewi mama mtu, kuna shida gani hapo?
Mamtu?
Hujasikia au?
Mamtu vipi?
Oya, wewe nani? Namuita mama mtu, wewe unakuja. Wewe nani kwani?
Nikuulize wewe nani unamhitaji mpenzi wangu mimi mtu wako?
Oya, unanijua vizuri mimi?
Wewe unanijua mimi mwenyewe kwanza?
Kwani wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Oya, wewe unanichukuliaje kwani?
Wewe unasemaje?
Kwanza wewe nani? Mbona sikuelewi?
Wewe mwenyewe nani? Unamhitaji mchumba wangu mtu wewe nani?
Dogo, mbona kama unaleta kiburi wewe? Wewe niache na wewe huko. Mbona kama unaleta dharau? Unanijua vizuri? Wewe takutafuta. Mshamba wewe. Hivi mama mtu unaweza kuniambia yule ni nani?
Hivi ushaanza kutumia bangi?
Hivi hilo ndio swali nililokuuliza au umenisahau?
Sasa sikia, mimi sasa hivi nawahi nyumbani, nawahi kupika. Kesho au jioni tukutane pale kwenye kile kibanda cha mama Ashura anachouza mihogo pale. Tuongee vizuri. Sasa hivi mimi nawahi. Naomba unielewe please.
Haya. Sawa. Ila uje na majibu yanayoeleweka.
Sawa, usijali.
Haya.
We mtoto, kwenye hiki kijiji wewe ni mgeni na jina lako ni nani?
Kwani kuna shida? Kama kuna kitu chochote hujaelewa niambie nikueleweshe.
Unaonekana unadharau sana na haujajua mimi ni nani. Kwenye hiki kijiji ungekuwa unajua kwamba ninaogopeka, ungenijibu vizuri. Sasa nasema hivi, dawa yako ipo jikoni na ikichemka utainywa. Sichekeshi.
Unakiachia mpaka kinadondoka.
Odi. Karibu. Asante. Shikamo.
Salama.
Mi naitwa Happy. Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Mwajuma.
Je, wewe hapo?
Mimi naitwa Flora.
Ah. Naomba niulize swali moja. Hivi hapa kijijini kwenu kuna matatizo gani?
Kwa sababu gani umeuliza hivi?
Nilivyokuwa nakuja, nilikuwa nimetoka huko dukani kununua vitu. Nikakutana na binti mmoja makamu kama yangu. Na huyo binti akanitishia sana. Je, unamfahamu?
Nishamjua, mjukuu wa Bi Cheupe.
Bi Cheupe ni nani hapa kijijini?
Bi Cheupe ni gwiji wa hapa kijijini. Yaani yeye anataka heshimiwa na watu wote wa hiki kijiji.
Aya, hivi hapa kisimani maeneo ni wapi?
Kule. Kisimani ni kule.
Basi sawa, nitakuja kuwapitia tuende kisimani tukachote maji.
Samahani, kwani wewe ni mgeni wa hiki kijiji?
Mimi ni mgeni, nilikuwa huko mjini, nilikuwa nimeenda boarding nasoma shule huko. Nikaja hapa kuja kumtembelea dada yangu. Aya, basi mimi naenda.
Haya,
Haya.
Unatafutia nini yule Bi Cheupe?
Hodi. Bichepe. Hodi. Habari yako?
Karibu.
Bibi yako yupo?
Hujamkuta lakini umemkuta, maana mimi nipo. Ongea shida yako.
Mimi namtaka bibi yako, mbona kwa hivyo mtoto?
Hivyo Makala,
Eh? Wewe jina langu kakwambia nani?
yaani najua ukoo wako, najua familia yako hadi mtoto wako.
Mimi namtaka bibi yako aliko.
Na kuambiaje we mzee Makala? Mimi huwezi kuniambia.
Sawa. Sasa najua bibi yako hayupo.
Naomba nikuachie ujumbe wangu. Huyo bibi yako akija, mpe ujumbe huu. Wewe na bibi yako mna kitu gani na mjukuu wangu na mwanangu yule? Mna kitendo gani? Niambieni kwanza, wewe na bibi yako. Mna ajenda gani na mwanangu? Baki siku anatoka simuelewelewi. Nyinyi hapo mtaani mshajulikana nyinyi wachawi. Sasa mwanangu mshamfundisha uchawi. Sasa tuomba niambieni.
We mzee, we koma. Mwanao tumemtoa kwa nyumbani kwako tukamvuta miguu. Njoo, njoo tukamkalisha hapo. Tukamwambiaje? Jifunze uchawi, tunakufundisha uchawi. Sijui lini.
Ingekuwa uchawi una faida, wewe sasa usingekaa hapa kwenye vibanda vyako. Sasa sikiliza, ninachokuomba mimi jana nitoka sema mkati wa simu hii. Toka lini sasa? Endeleeni. Endeleeni na tabia yenu kumfundisha nini mwanangu uchawi.
We mzee, koma kunyosha kidole.
Mtajua mimi. Naambia mimi koma, wewe mtoto unaniambia nini koma wewe?
We usinyoshe kidole.
Nitakuonyesha utaniambia nini? Unachoka kunifanya mimi wewe? Wewe na bibi yako mniambia kitu.
Sasa nasemaje we mzee? Ukiwa unaongea na mimi uwe na heshima ama adabu. Kama hujafunzwa nitakufunza.
Mimi nitakufunza wewe.
Wembe eh.
Sasa wewe mtoto unataka unipande kichwani. Sasa mimi mtoto wangu mnaingiza kwenye shimo la moto.
We mzee, huna adabu, huna adabu.
Koma, sina sina adabu.
Hujafunzwa adabu eh.
Wewe kama mimi wewe unaonyesha adabu wewe?
Sasa mimi acha nikuonyeshe adabu.
Utajua mimi sasa unaonyesha mimi adabu.
Chukua. Endelea kufuatilia, nitakuuliza.
Wewe sikubali. Nitakuongea wewe na bibi yako nitawatoa roho nyinyi. Pumbavu.
Mwanangu.
Yaani mimi pale mwanangu alinikutana pale kati mwanangu. Kaanza kunitisha mwanangu, ananitokea usiku. Unajua ile? Yaani oya mimi nitakuroga wewe, unachokifanya sio. Mwanangu mimi nikabidi ni roho yangu miguu mwanangu, iliniokoa miguu mwanangu. Ikabidi nikache mwanangu.
Mwanangu yule bibi mwanangu anaruka vibaya mwanangu. Yaani mwanangu anaogopesha. Yaani anaogopa mtaa mzima, anaogopeka mtaa mzima mwanangu, huwezi amini.
Oya mwanangu, siseme mwanangu, sema nini? Tuongee pole pole asika tusikia maana yeye mwanangu ile mizimu mwanangu inafika mpaka ndani mwanangu.
Wa kweli mwanangu. Ila sio unajua nini? Ila mwanangu inabidi tuambie wazee wache uchawi mwanangu. Kijiji kizima.
Oya, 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 wauni, wauni, wauni.
Ah, oa we!
Oya mwanangu.
Oya, kitambo sana.
Katosi.
Asunzi.
Oya.
Oya mwanangu vipi mwanangu?
Kama kawa, dogo vipi mwanangu?
Fresh kama kaa.
Kama kawa, naona sasa hivi umekomaa.
Ayo.
Kakomaa huyu mwanangu maisha
Babake.
Yuko mwanangu.
Oya, vitu vipo au hamna hapo?
Vipi mwanangu?
Vipi? Wa.
Mwanangu hata nikuchekivia au sio mwanangu?
Changamka basi.
Au kabla mwanangu kipige. Au vipi?
Tuanze nacho hiki.
Mwanangu hapa mwanangu.
Katunzi. Wa mwanangu.
Shika mwanangu.
Mjini mwanangu kumenanili mwanangu. Ndani mwashia.
Mzee vipi?
Ngoja. Ngoja. Hawezekani mimi. Mzee kama mimi niumie hivi hivi kwa ajili yako wewe.
Mimi nimefanya nini sasa? Mimi nimefanyaje?
Yaani hapo natoka kwa bibi wake. Kugonga kwa akatoka mjukuu wake, au mjukuu wake ananitisha mimi.
Mm.
Kanipiga mabao au kanipiga bakora.
Eh.
Na mjukuu wake wabaya wale watoto.
Kwa sababu mzee umetoka kwa bi mweupe.
Nimepigika makofi, bakora.
Mm. Eh. Mm.
Yule mtoto kalisi kwa bibi yake.
Eh, mimi nilikwambia mzee wangu. Eh, mimi nilikwambia, yaani mimi nilishakwambia, yaani sisi, yaani lazima tuanze na wewe. Umeona kilichokukuta eh?
Mimi wa kupigwa bakora.
Umeyataka hayo.
Kupigwa bakora mjukuu wa biwachi.
Si umeyataka mwenyewe? Umeyataka hayo mzee.
Wewe biwachi kazi unayo.
Mimi nilikwambia mzee wangu, bibi mweupe yule achana naye.
Lakini mwanangu kazi ya kufanya hauna mpaka uwe mchawi, basi hatupo kwenye uchawi.
Inakuhusu wewe, inakuhusu nini?
Sawa.
Unapataje? Unajua mimi napata faida gani kwenye uchawi mzee?
Sasa faida gani unapata wewe? Wewe ndio hali mimi ningekubali kuishi maisha haya.
Eh, mzee wangu.
Naomba uende wewe kwa jamaa yako YTB, YCB, YCB nani na mjukuu wake. Tatizo. Apunguze asinipige tena bakora tu mambo tuyamalize kwa hayo kifamilia tuyamalize. Lakini kwa hii
Leo hii tena, leo hii nataka mambo yazungumzike kifamilia.
lakini hapana, mbona mimi si mimi.
Bondia. Sasa.
Oya. Wewe nitorosha tena mjukuu wangu bakora bado unipiga mabao. Wewe aya, wewe mtoto wewe.
So umeona?
Koma.
Ana sina kuangalia mzee, si babangu wewe.
Koma. Kwa wewe unaangalia nini?
Kidogo kidogo.
Yaani wewe oya. Oya. Mimi babako yule.
Bigombe achana naye mzee wangu.
Ah, ipo siku. Na waupe wake atakuwa mweusi zaidi macho.
Sawa.
Ipo siku. Na kijukuu chako kidogo cha baba.
Mm.
Kiki chako kama bibi yake.
Mm.
Mjini mwanangu mmemng'ang'ania vizuri mwanangu.
Unajua hivi vitu mwanangu, yaani raha mkiwa wengi kama hivi, au sio?
Ah. Mhm.
Alafu makelele yasiwe yasiwepo, utulivu wa kutosha yani.
Sio mengi mwanangu, utulivu kibao mwanangu, unajua.
Au vipi?
Hakika.
Lete kitu hicho mjomba.
Hakika.
Lakini katulizi mwanangu. Vipi huko Bongo mwanangu ulikotoka mwanangu, vipi? Maendeleo nini, hela inapigika au
Bongo kama maaniga tu yani.
mwanangu wewe kilichokutoa kule nini babu?
Sio kimenitoa nini, mimi nimekuja tu kuwasalimia au kuwapa hai tu huku.
Wewe nisikilize sasa. Sisi kitaa chetu mwanangu kina mauzauza kibao mwanangu.
Mauzauza tena.
Utakuja kujionea mwanangu. Yaani kitaa hiki mwanangu
Sikia mwanangu Katuzi, unamkumbuka bibi fulani yule, bibi cheupe pale mtakati pale hapo Kibondeni hapo. Mtaona kiwakisha balaa.
anatisha mwanangu, akikutokea hivi mwanangu ukae.
Aluka kama pepo usiku.
Unajua hivyo vitu shemeji yenu aliniambia, ila nilimchukulia accusation kwa sababu nilimkuta nayo nikachukulia labda anajitetea.
Au umeshakutana mwanzani?
Au sio?
Nimekutana naye. Unajua tena mambo yangu hayo.
Mwanangu shaita mtoto. Mwanangu kuamini mwanangu. Sema mwanangu huko azeshe ni mvua kibao mwanangu zinanyesha nini? Da.
Wewe bibi mweupe sasa hivi ndo
Hatuna amani. Toka mchawi mwanangu kila mtaa anatamba yeye.
Oya.
Wewe bibi cheupe, bibi cheupe ukimwona hivi mwanangu.
sasa najua wewe mnashindwa kupambana naye nyinyi.
Wewe unapambana naye kivipi babu?
Yaani
Sisi tutapambana naye. Sikia.
banaye sana. Shida nini?
Alikuja, nisikilize, alikuja yule Musa yule. Mwanangu akataka kupambana naye akadunda mwamba pale. Akaja sijui nani Rajabu pale. Akadunda mwamba mwanangu, wewe unasemaje? Alafu sisi wenyewe waone bora uvute bangi.
Sasa wacha ajabu sasa, kuna dogo fulani hivi mwenye ndevu ndefu fulani kama namkumbuka yule dogo.
Rashidi.
Rashidi. Sasa tuko naye tena.
Unaniambia kweli kwamba jamaa kashavuta tayari?
Hakika ndio maana sasa mimi tumekuja tu hapa nini? Wao tulazimisha kila siku tuingie kwenye masuala nini? Masuala ya kishirikina. Si hatupendi, hatutaki. Tunataka tumrudie Mwenyezi Mungu, ni si unajua tena. Lakini huyu
Rashidi huyu ashakata kamba huyu. Bibi cheupe alimuua juzi hapa.
Lakini haina shida, mimi nitapambana naye.
wewe na wewe
Huyu azeshe
Mimi nitapambana naye, mimi naambieni ukweli. Sasa na nyinyi mnakuwa kama sio wauni wanangu.
oa sikia kwambie Katunzi.
wa babu wewe.
Tukashangaa mwezi kweli, yaani tutakupoteza na wewe
Hapo ndio mwanangu, bado tunakupenda sisi.
sana.
Tunakutaka mwanangu, ukikaa hivi mwanangu, tukikaa hivi kikundi, wewe mwanangu unajisikia burudani. Sasa mwanangu una wewe mwanangu, acha hizo. Yule bibi yule azeshe sana mwanangu wewe. Alidi mwanangu yani.
We mama we wapi saizi wapi kimguu na njia wapi?
Naenda huko.
Wapi huko?
Kwa hiyo anamuita Bi Mweupe, si Bi Mweupe ndo naenda huko.
Huko wapi? Ehe. Wewe tena. Uende tena kwa Bi Mweupe. Kuna nini?
Nataka nijue
Ujue tena nini?
kuwa huyo Bi Mweupe ni nani katika hiki.
Hivi ngoja. Hujaacha kamdomo bado? Hujaacha tu kamdomo kako, hujaacha bado kupeleleza mambo ya watu. Hujaacha maisha kufuatilia maisha ya watu, bado hujaacha.
Nimekwambia naomba uniambie ni wapi wanakaa. Huyo Bi Cheupe huyo ni wapi wanakaa.
We sibiri nikwambie, wewe kama unataka kujua na kukaa, wanakaa kwenye kiti na wanaishi kwenye nyumba. Sasa wewe usitoe miguu yako hapa ukaenda kwa watu.
Kwa hiyo ndo hutaki kuniambia.
Hivi wewe unanisikia ninachokwambia au unataka kujua zaidi?
Sasa nikwambie dada, wewe si unaondoka huko. Unaona mguu wangu mimi. Naenda kwa huyo Bi Mweupe huyo.
Asiyesikia la mkuu vunjika.
Vunjika guu.
Ila kama una vimguu vyako vinataka vikaone kwa watu. Mama nenda, utajuta.
Ndio naenda.
Nenda mama, safari njema eh. Ah, nenda.